Wewe mimi ni mwanangu. Sawa.
Mwanangu toka alivyozaliwa hadi sasa ana miaka mingapi? Alafu unaniambia Januari, na maana wewe na mimi tumetangana mwezi wa kwanza. Wewe mzee jishikilie wewe.
Taratibu Mama Janet, Mama Janet, Mama Janet, ngoja ngoja Mama Janet,
Wewe mzee jishikilie wewe. Kwani watangazaji mnaruhusu kuua?
Kwa ajili ya kuzungumza na wazazi wa binti ambaye sasa hivi ana umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, amepokelewa vizuri kabisa na jamii ya Tanzania. Hapa tunamzungumzia binti anayekwenda kwa jina la PIPIJOJO. Nakumbuka siku ya jana tulifanya mahojiano na baba mzazi wa PIPIJOJO ambaye ni Mzee Omari kama unavyomuona hapo, lakini tumeona maoni ya wadau wengi sana wameshauri kwamba tumtafute pia mama mzazi naye pia, kwa sababu naye pia yuko hai. Kwa hiyo tumemtafuta pia mama mzazi wa PIPIJOJO naye pia aweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimetokea, na tumehangaika tokea asubuhi kwa ajili tu ya kuwakutanisha, maana ilikuwa ni ugomvi wa hali ya juu. Historia ya familia yao mpaka kuja kufarakana, atasimulia mama mzazi mwenyewe, lakini kitendo tu cha kuwapata wakae hapo pamoja kama unavyoona ilikuwa ni mtiti kweli kweli. So moja kwa moja tunataka tuzungumze na mama mzazi wa PIPIJOJO. Habari za saizi mama?
Salama.
Pole sana na majukumu,
Asante.
pia vile vile pole sana kwa heka heka, utusamee sisi vijana wako bwana kukuweka hapa sasa hivi.
Nishawasamee, najua na nyinyi vijana mpo kazini.
Ndio. Sasa mama bwana, kwanza kabisa tungependa ujitambulishe kwamba jina lako ni nani, unajishughulisha na nini, na wewe ni nani kwa PIPIJOJO?
Kwa majina mimi naitwa Sara. Mimi ni mfanyabiashara tu ndogo ndogo.
Ndio. Wewe ni nani kwa PIPIJOJO?
PIPIJOJO mimi ni mwanangu. Na hilo jina la PIPIJOJO ni jina la usanii, ila jina nililompa mimi anaitwa Janeti.
Sawa sawa. Naam, hebu tuelezee kidogo ukiwa kama mzazi, kama mama, wewe ndo umemlea PIPIJOJO. Hebu tuambie PIPIJOJO yeye alikuwaje katika ukuaji wake, maisha yake alikuwaje wakati bado mdogo?
Kiukweli PIPIJOJO nimemlea kwa mazingira fulani hivi, kwa sababu nilivyojifungua yule mtoto babake akamkataa na akatuacha kabisa nyumbani, yeye akaondoka.
Wewe nimkataa wapi wewe?
Mama mtu ndo anasema kwamba ulimkataa. Hebu ngoja kwanza, punguza jazba mzee Omari. Tuzungumze kwanza na mama, then tutakuja pia kwako mzee Omari tuzungumze mawili matatu. Hebu tuambie sababu halisi ambayo wewe kwanza maisha yako wewe na mzee Omari yalikuwaje?
Kipindi cha mwanzo mwanzo wakati tunaoana tulikuwa vizuri, lakini baada ya hapo mwenzangu alipopata hela akaanza kuingia kwenye makundi, akawa mlevi, yani akawa eleweki. Mwisho wa siku akatukimbia nyumbani na akamkataa na mtoto, akasema sio mtoto wake. Lakini mimi nimemlea tu kwa uwezo wa Mungu hadi pale alipofikia. Lakini leo katika pita pita zangu na mimi nikakuta watu wanazungumzia PIPIJOJO, PIPIJOJO. Nikasema kuna nini huko, labda niingie. Nashangaa na huyu babu naye sijui kaibuka sijui katoka wapi. Anasema yeye ni mtoto wake, sijui apendezewe na anachofanya. Na wakati kile kitu anachofanya yule mtoto ni mimi ndo nampa ruhusa. Na yule kijana aliye naye lazima aje aniambie, bwana mimi nataka nifanye hiki na hiki, mimi ndo ninayetoa ruhusa na mimi ndo niliyemlea yule mtoto, mimi ndo naojua uchungu wa yule mtoto. Na anafanya hivyo vyote kwa ajili ya kunisaidia mimi mama yake.
Naam. Mama PIPIJOJO, kabla tujafika mbali, hebu tuambie kwanza, tuanzie mwanzo kabisa, sababu haswa ambayo ilifanya wewe na kwanza, kwa nini unahisi kwamba mzee Omari alikataa kwamba PIPIJOJO sio mwanae?
Mimi najua kwa sababu alikuwa na watu wake wengine, alikuwa na wanawake wengine huko. Na isitoshe mimba ile wakati nashika yeye alisema nisizae, mimi nikasema mimi umri wangu bado, niache nizae basi tuzae mtoto wa mwisho. Yeye akawa amekataa. Kwa kweli mimi yeye alivyokataa, mimi nikafanya ninavyojua mimi mwenyewe. Mwisho wa siku nilivyoshirikiana naye nikapata ujauzito. Nikaja nikamwambia, akakataa, akasema huyo mtoto hata kama akizaliwa huyo sio mtoto wangu. Lakini mimi nina uhakika mtoto ni wa kwake, na kwa vile alimkataa basi nashangaa leo mwanangu leo anakuja kuwa star, anaonekana anaibuka tena, nasema sijui apendi. Sasa mimi nashindwa kumuelewa hapo, labda mnisaidie nyinyi waandishi.
Mama PIPIJOJO, hebu tuambie vizuri bwana, kwa nini unahisi kwa nini kwamba mzee Omari alikuwa hataki kuzaa na wewe?
Yeye alikuwa anasema mimi umri umeenda na yeye hawezi akazaa na mimi tena.
Sawa sawa. Na labda kwenye PIPIJOJO sasa tukija tukimzungumzia binti yako. Binti yako bwana, kipaji alianza kukionyesha akiwa na umri gani?
Mwanangu mimi ameanza kukionyesha kipaji akiwa na miaka 12. Alikuwa anapenda sana kuigiza, muda mwingine utakuta tu anajichezea peke yake hivyo toka na miaka 12.
Na dini nyinyi ni tofauti. Tumeona wewe unaitwa Sara ni Mkristu, lakini mzazi wa kiume wa binti anaitwa Omari. Swala la dini lilikaje kaje kwenye mahusiano yenu?
Sasa tunajua si wanawake muda mwingine tunakuwa ving'ang'anizi, hata wazazi wakiongea huwa hatusikilizagi sana. Lakini mimi alivyonishauri kusema nibadilishe dini, kiukweli niligoma. Nikaendelea na Ukristo wangu, nikamwambia kama nimekupenda wewe endelea na dini yako na mimi naendelea na dini yangu. Lakini watoto wote wana majina ya kwake, yani tuseme ya dini yake. Mimi nilikubali kwa vile nilimpenda mme wangu. Lakini mwisho wa siku ndo akaja hivyo, akaja akaruka.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na issue ya PIPIJOJO? Tumeona yeye umempatia jina la Kikristu na yeye ni Mkristu. Je, au ndo kwa vile baba mtu alivyomkataa wewe ukajitwisha majukumu mengine yote mpaka kumpatia jina?
Yaani baba mtu alivyomkataa tu, kwa sababu kuna jina alimpa. Akasema nampa jina hivyo hivyo, lakini mimi sijalizia. Kwa kweli yeye alivyoondoka nyumbani na mimi nikambadilisha mwanangu jina, nikamwita Janeti.
Sawa sawa. Na labda kulikuwa na msaada wowote ule katika malezi ambao labda alirudi, au wewe labda wakati mtoto alipokuwa na uhitaji wa baadhi ya vitu katika malezi yake ulikuwa unamshirikisha labda?
Yaani toka alivyoondoka tulikuwa hatuna mawasiliano. Yaani watu tu wananiambia labda wale ni marafiki zake, tumemwona leo kaka sehemu fulani, shemu vipi, sijui nini. Lakini mimi toka alivyoondoka na kuna kauli aliongea, kwa kweli mimi sikuweza hata kumtafuta tena. Nashangaa tu leo ndo mmetutafuta, mmekuja kutukutanisha hapa.
Kwa hiyo tokea miaka hiyo mpaka leo hii ndo mnakutana, mjakutana hata mitaani labda kwenye harakati za hapa na pale?
Yaani sijawahi kutana naye. Kwanza nilikuwa natamani hata nikimuona mimi ningemkimbia huyu, maana sitaki hata kumuona. Yaani hata hapa nilipokaa, yaani natamani sijui nimfanyieje, sema tu ndio hivyo, naogopa vyombo vya habari.
Sawa sawa. Na labda kwa upande wako wewe baada kuna changamoto zipi ambazo ulikuwa unazipitia kama single mother kumlea binti yako wakati huo baba yake amemtelekeza?
Changamoto zilikuwa nyingi sana. Yaani kuna muda uchumi ndio hivyo unashuka, biashara zinakuwa haziendi, mtu unahangaika peke yako. Yaani tuseme yani ni changamoto nyingi kama unavyojua changamoto za binadamu, mimi ndo nilizozipitia.
Sawa sawa. Na katika malezi ya PIPIJOJO wakati alivyokuja kupata umaarufu, sorry, kabla ya haya yote labda alikutana kutana vipi kwanza na Chief?
Yaani kila kitu wanasemaga kinapangwaga na Mungu, na penye nia lazima pawe na njia. Yaani ni kama tu siku mtoto akawa anachezea simu, alivyokuwa anachezea simu akaja akaniambia, mama, kuna mtu nimekutana naye amesema nimpe namba. Nikamwambia mpe, labda Mungu ndo kakupa riziki yako. Nikamuuliza hataki kukuoa? Akasema hapana, anataka nisaidie tu. Nikamwambia sawa, kubali mwanangu, uende huko unikwamue na mamako kimaisha. Ni kweli Mungu si Asumani. Mwanangu kaenda huko, yupo anapambana na mimi napata chochote kitu. Saizi najivunia mwanangu.
Sawa sawa. Na ilikuwaje kwako wewe wepesi kwa kuruhusu binti yako alipokuambia kwamba kuna mtu anataka kuwa na mahusiano na mimi anisaidie? Kwani ilikuwaje wepesi wewe kumwamini kwamba ni mtu wa aina gani? Ulikuwa unafahamu kwamba ni mtu gani ambaye amekutana naye?
Nilikuwa sifahamu kiukweli, kidogo nilisita, lakini baadaye roho ikanisukuma ikaniambia mpe mtoto ruhusa, na kiukweli nikampa.
Sawa sawa. Na je, alikutambulisha kwamba mtu mwenyewe aliyekutana naye ambaye anataka kumsaidia alikutambulisha kwamba ni chifu?
Ndiyo, yeye aliniambia tu ameambiwa hivyo ni chifu. Mwisho wa siku akatumiana picha akanionyesha, na yule kijana nikaongea naye, nikamwambia sawa.
Sawa sawa. Na wewe ulikuwa unamfahamu chifu ni nani labda?
Mimi hata sikutaka kujua kwa kweli, kwa sababu tu nilijua tu anataka amsaidie mwanangu, kwa sababu aliniambia mama, mimi nataka nimsaidie huyu binti, nimeona ana kipaji. Nikamwambia mimi nashukuru, yote heri, Mwenyezi Mungu awatangulie.
Na umesema kwamba yeye chifu alisema tu kwamba anataka amsaidie binti kwa vile ana kipaji.
Kipaji cha binti yeye alikionea wapi?
Si ndio hivyo, alikuwa anajirusharusha tu kwenye simu. Alikuwa anaviona huko akifanyeje sijui, anaviona, anacheza cheza, anaimba imba. Ndio hivyo, Mungu kaamua amuonyeshe njia mwanangu. Nashukuru sana. Kwanza namshukuru sana yule kijana na Mungu amuweke sana.
Naam. Na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika kwa ujumla katika jamii kwamba watu wengi sana wanafahamu kwamba tasnia ya mziki imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watoto wa kike. Hili swala labda unalifahamu mama, au wewe ulilichukuliaje baada ya kujua kwamba binti yako naye pia anataka kujihusisha na mambo ya mziki?
Mimi najua mziki ni kama burudani tu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kama mzazi sioni kama ni kosa, kwa sababu mtu anafanya kitu anajua kabisa hapa anafanya nini. Mimi naona kama ni burudani tu. Kwa hiyo mimi nimeichukulia poa tu, yani mimi naona mwanangu aendelee tu na mziki.
Sawa sawa. Na kwa tulivyozungumza siku ya kwanza na mzee Omari ambaye ni baba mzazi, alizungumza akasema kwamba binti yake yeye alikuwa anafahamu kwamba alikuwa anamfuatilia na alikuwa anajua kwamba binti yake alikuwa anajihusisha na mambo ya dini zaidi, yani wewe ulikuwa unamlea kwenye misingi ya kidini. Sasa yeye pia anadai kwamba alishangazwa sana kuona kwamba ghafla binti ameingia kwenye miziki ya kidunia. Hili swala unalizungumziaje?
Alishangazwa na nini kwanza?
Binti yake anajua kwamba yeye alikuwa ni mtu wa dini sana, lakini huku baadaye anaona kwamba ameingia kwenye Bongo Flava.
Ni maisha tu yaliyombadilisha mwanangu, lakini hata huko kwenye Bongo Flava si anaendaga na kumshukuru Mungu. Kwani ukiwa unaenda kanisani uruhusiwi kuimba mziki?
Sawa sawa. Naam. Jambo lingine ambalo tulizungumza na mzee Omari ni kwamba alikuwa anadai kwamba hivi vitu ambavyo yeye alivyokuwa anaviona, alikuwa anaona kama vile ni malezi sio mazuri ambayo wewe unampatia binti, kwa sababu binti ameonekana akiwa yuko karibu, kwanza kabisa anaishi nyumbani kwa chifu pale. Ili swala wewe kama mzazi umeliruhusu vipi na umekuwa na imani gani mpaka kumruhusu binti yako akaishi pale?
Mimi ndo niliyemlea yule mtoto. Kwanza huyo hata huyo mzee Omari yani hata simjui. Kwanza nishamsahau hata sura yake. Na kwani sidhani kama ni yeye. Maana yani hata simuelewi kwanza, hata yani mimi naona ananitibua tu hapa. Mimi ndo niliyetoa ruhusa, mimi ndo niliyemlea yule mtoto na mimi ndo niliyemwambia nenda ukakae huko. Kwa hiyo habari za mzee Omari sijui ni nini, mimi naona mnanichanganya tu hapa.
Naam, lakini pia kitu kingine ambacho hata jamii, tukiachana na mzee Omari kama ulivyosema kwamba uelewi na hutaki kusikia, jamii kwa ujumla pia watu wamekuwa wakisema vitu kama hivyo kwamba kwa sababu chifu yeye alijitambulisha kama mzazi wa binti, umeona. Lakini pia vitu ambavyo vinaendelea wakati wa kupromote nyimbo, anaonekana binti akiwa anakata viuno sana kwa chifu pale. Hili jambo wewe kama mzazi ulivyoliona hizo video na watu wanavyosema sema huko mitandaoni au mitaani, kama mzazi umelipokeaje?
Kwani mtu akijitambulisha kama yeye ni mzazi ni vibaya? Mimi nikikaa na mwanao, mtu mwingine akija si anajua mimi ndo ni mzazi? Na kukata mauno ule si ndo ni mziki? Ule ndo ustaa wenyewe. Ndo hivyo tu.
Kwa hiyo wewe swala la binti kukatika viuno kwa chifu pale ulikuwa umeona kwamba ni sawa kwa sababu ni kazi.
Ile ni kazi, mimi najua mwanangu yupo kazini. Kwa hiyo hata sishtuki na wala simlaumu mwanangu na wala simlaumu yule kijana. Mimi naona yupo sahihi tu.
Sawa sawa. Na labda unahisi kwamba kwa nini mzee Omari amejitokeza sasa hivi baada ya kuona yeye mwenyewe anadai kwamba ni mmomonyoko wa maadili, amekuja kutetea upande wa binti yake. Wewe unahisi kwamba kwa nini amerudi sasa hivi?
Yaani hamna cha mmomonyoko wa maadili wala cha nini. Maisha yamempiga, ameona mwanae saizi ana 20 huko ananisaidia na mamake saizi kanijengea nyumba. Kwa hiyo anaona huko maisha yamempiga, hela ameishiwa, ndo anajirudisha saizi. Yaani sitaki hata kumsikia. Yaani sitaki kumsikia kabisa. Yaani sitaki amzungumzie hata mwanangu, hata jina la mwanangu asilitaje. Yaani alikane kama alivyokuwa amemkana mtoto alivyozaliwa.
Labda kwa kipindi ambacho unavyosema kwamba mzee Omari alimkana mwanaye, familia vipi? Mlihusisha familia na zilisemaje kwa kuhusiana na hilo swala?
Tulihusisha, lakini huyu enzi zake za ujana alikuwa hashikiki. Yaani akiona ndugu wamekuja, yeye kwanza anafunga safari anaondoka. Kwa hiyo alikuwa hashikiki. Kwa hiyo hadi familia yake imemshindwa, familia yangu yenyewe imeshindwa. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Sisi tunamwangalia mtoto, Tunajiangalia na si wenyewe, yeye mwenyewe atajijua na maisha yake.
Na labda kwa kitu kingine ambacho tulikuwa tunatamani sana kufahamu ni kwamba labda Pipi Jojo yeye mafanikio yake yamekuwa na jambo gani kwenye maisha yako wewe kama mzazi?
Yaani mafanikio yake kwangu mimi ni makubwa sana. Yaani ni makubwa. Yaani kiasi cha pesa anachopata hakosi kuniambia. Na kila kitu anachokifanya lazima aniambie kama mzazi. Kwa hiyo mimi ndo ninayejua anapata shingapi, anatumia shingapi, anafanyeje na kwa siku anatumia shingapi. Mimi ndo ninayejua.
Na labda kwa maoni tu kwa watu ambao labda wanaokuwa na wasiwasi na jinsi ambavyo binti yako anavyoishi pale kwa chifu, una kipi cha kuambia?
Waondoe shaka kabisa, mwanangu yupo sehemu salama. Yaani waondoe shaka kabisa, yule kijana ni mwaminifu, tena ni mwaminifu, ni mwaminifu aliyepitiliza, na ana hofu ya Mungu na anajua anachokifanya. Kwa hiyo waondoe hofu kabisa.
Na labda pia vile vile kwa watu wengine ambao pia wanatazama hii issue wanatamani wajue hisia zako wewe, una msimamo gani kuhusiana na support ambayo chifu anaionyesha kwa binti yako na kipi cha kumwambia?
Yaani mi kwa kweli mi yule kijana namuombea tu kwa Mungu. Yaani kuna muda nakaaga nafunga kwa ajili yake. Yaani Mungu azidi tu kumweka, amweke na roho hiyo hiyo, hata kama atapatikana mwingine wa kumsaidia, amchukue amsaidie.
Na kwa kumalizia malizia labda una kipi cha kuzungumza kwa baba mzazi wa binti yako? Hebu utupe neno kidogo hapo.
Yaani ndugu mwandishi, mi nishasema baba wa huyu wa Jojo mimi yani simtambui, yani sitaki hata kumzungumzia. Yaani sitaki hata kulitaja jina lake, maana nahisi ananitibua sana. Hivi kuna maadili yoyote ya kutelekeza mtoto?
Hapana kwa kweli.
Sasa iweje leo aibuke aseme mimi sina maadili mazuri kwa sababu mtoto anacheza ovyo ovyo, anakata mauno mbele ya chifu?
Tangaza, mbona mimi mnioji? Naangalia kumhoji huyo. Eh?
Mimi nasema hivi, yeye angejua kuna maadili, angeendelea kubaki nyumbani, tuendelee kumlea mtoto. Sasa hizi anaona mtoto ameibuka, mtoto ana ustaa, anapata hela, yeye ndo anaibuka. Alikokuwa amejichimbia, akaendelea kujichimbia huko huko. Yaani mimi sitaki hata kumsikia kwa kweli.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona baba mzazi sasa mzee Omari naye pia anataka kuzungumza mawili matatu kuhusiana na binti. Tumemsikia mama hapo, sasa tunazungumza kidogo na mzee Omari. Naam, mzee Omari, habari za leo bwana?
Salama kabisa.
Naam, bwana, kwanza kabisa tunataka tufahamu nadhani umemsikia hapo mama Janeti alichokizungumza kuhusiana na binti ambayo umezungumza pia maoni yako na yeye pia video ameziona mtandaoni. Je, alichokizungumza leo kina ukweli wowote labda?
Hapana, hapana, hamna ukweli wote pale. Hakuna ukweli wote.
Kwa nini unasema kwamba hakuna ukweli? Kwa sababu yeye amesema kwamba wewe kumbe ulitelekeza familia.
Sijatelekeza familia mimi. Familia mimi nimemlea yule mtoto tukiwa wote wawili. Lakini anakuja kuzungumza kitu ambacho sio. Yule mtoto tumemlea wawili. Tena mimi nimemlea kwenye misingi mizuri kabisa ya dini.
Sasa kwa mujibu wa Mama Janeti, yeye amesema kwamba mtoto bwana mpaka dini amembadilisha kutokana na kwamba wewe haukuwepo au kusimama kama mzazi.
Hapana, hapana, hapana. Huyu ni muongo sana. Huyu mwanamke ni muongo. Yule mtoto mimi bado mdogo, nimemlea mwenyewe, nimemsomesha mwenyewe. Kwa kusema mimi nimetelekeza familia, huyu ni muongo. Muongo kabisa kabisa, muongo. Yaani we mama.
Unataka kusema kwamba ulikuwepo kwenye malezi na kila kitu na mpaka mtoto anakwenda kukutana na chifu, labda wewe ulikuwepo?
Mimi kama nilivyokuambia kipindi kile mimi sikuwepo, lakini ndio kupata taarifa kwa mtoto sasa hivi anafanya mambo ya kipumbavu. Kwa hiyo na mimi ndo nikaanza kufuatilia ili nikaanza kutafuta waandishi ili mtoto ajue kabisa baba yake. Mimi vitu nilivyofanya sio vizuri. Ndio maana nikawa nafuatilia ili mimi nikutane na chifu.
Sasa Mzee Omari ulisema kwamba binti bwana alikuwa anajitegemea na ndo hapo akaenda kukutana na chifu. Sasa mama mtu anasema kwamba yeye alikuwa anakaa naye na binti wakati amekutana na chifu yeye alipewa taarifa wakati alikuwa anakaa naye akamruhusu aende. Sasa hapa kidogo kumekuwa na mkanganyiko hapa Mzee Omari, hebu tutafsirie kidogo nini haswa kilichotokea.
Kilichotokea hapo ni kipindi binti alivyokuwa akamaliza shule, akawa mwenyewe, tukabidi tumruhusu ajitegemee. Akawa na maisha yake. Kwa anavyosema yeye sijui alimruhusu. Hapana. Hiyo hapana kabisa. Huyo mtoto alivyomuona kakua, akitegemea mwenyewe na maisha yake, lakini sasa kitendo alichokifanya yeye sio kizuri huyu binti. Yaani ndio hivyo mtangazaji. Kwa hiyo ndio hivyo alikuwa anajitegemea mwenyewe. Kama anavyosema yeye aliamua kumruhusu. Sisi tulivyoona kuwe mtoto kakua, acha atafute maisha yake. Lakini sasa hayo sio maisha aliyochagua yeye. Kama mama yake kamruhusu kufanya vitu kama hivyo, sio vizuri kabisa. Mimi sijapenda kama baba. Nasimama kama baba. Sijapenda.
Na unahisi kwamba kwa nini labda binti hajakushirikisha wewe kama baba yake kwa maamuzi aliyoyafanya ya kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile kwenda kuishi kwa chifu?
Hawezi kunishika kwa sababu alikuwa hapatikani kwenye simu, nilikuwa simpati tena. Kwa hiyo nilivyosikia tu taarifa kama hizo zimenifikia, kwa na mimi nikawa nimejua. Hajanipa taarifa yoyote.
Ukiwa kama mzazi na mlezi wa mtoto hizi taarifa umezipata mitandaoni, si ndio?
Mtandaoni.
Na unadai kwamba familia wewe hukuitelekeza, si ndio?
Sikutatiza familia.
Sasa imekuwaje pia upande wa mama Janeti naye pia hajakuambia wewe kama mzazi wa kiume wa binti kwamba binti yako anaimba na yupo kwa chifu sasa hivi?
Hakuweza kuniambia kwa sababu yeye mwenyewe ni anaunga mkono swala hilo. Kwa hakuweza kuniambia, alijua mimi sitojua, lakini mwisho wa siku nimekuja kufahamu hilo swala. Umeona? Kwa hiyo mimi ndio maana kama baba ilibidi nilisimamie. Yule ni mwanangu, kwa hiyo lazima afuate misingi iliyo bora. Sawa. Hawa wanawake hawa wanakuwa wanawaacha tu watoto wanakengeuka, lakini mimi lazima nifuate misingi iliyo bora.
Na vipi kuhusiana na umesikia leo hapa mama Janeti amesema kwamba yeye kumbe anapata mpaka nafasi ya kuzungumza yeye mama Janeti anapata mpaka nafasi ya kuzungumza na chifu moja kwa moja. Hili swala na wewe pia umedai kwamba kwa muda mrefu sana umehangaika, ulikuwa unatafuta nafasi ya kuzungumza naye.
Inawezekana yeye anazungumza naye. Kama anazungumza naye haina shida. Kama ili anazungumza ili tuongozane naye tumtafute. Mimi nataka kukutana na mwanangu ili niongee naye. Kwa hiyo ni vizuri kama yeye anazungumza naye ili maana mimi nilikuwa nikipigia simu apokee. Kwa hiyo yeye kama anazungumza naye ni vizuri kunipeleka tufanye juu chini tumtafute niongee naye.
Kwa hiyo msimamo wako kama baba uko pale pale kwamba hutaki binti yako aendelee na Bongo.
Mimi sitaki kabisa. Mtangazaji, mimi sitaki hilo swala. Yaani silitaki. Lazima mimi nikutane naye, sitaki hilo swala, aache mara moja. Binti yangu mimi siwezi kumuona na kengeuka vile, sitaki. Lazima asimame kwenye msingi ulio bora.
Kwa hiyo je, kama ikitokea labda miuno ikawekwa pembeni, kusiwe na miuno, lakini binti aendelee na Bongo Flava, unazungumziaje kwa upande huo?
Aimbe dini. Aimbe dini. Ndio mimi nitaruhusu. Bongo Flava sitaki.
Na kwa nini sababu haswa leo unaweza kuzungumza labda na mama Janeti mwenyewe pia ajue hapo. Unahisi kwamba kwa nini hutaki binti aimbe Bongo Flava?
Wanaharibika kama ulivyoona ile video ya viuno, wanaharibika mabinti. Kama mimi mzazi wa kiume najisikiaje? Yeye wa kike ataona sawa, lakini mimi najisikiaje? Ya mwanangu anafanya kitu kama hicho. Sio kizuri. Fezea hii mtangazaji, fezea kabisa. Wewe na wewe una watoto, nadhani una watoto wa kike. Ukiona binti yako anafanya hivyo utafanyaje? Utajisikiaje?
Na sitopenda kwa kweli.
Sasa kwa mimi sipendi, sipendezi na kitu kama hicho. Sipendezi kabisa. Lazima aache, kama ni dini ni sawa. Mimi nitabariki tu safi.
Sawa sawa. Na sasa hapa kidogo hapa kuna mambo kidogo yamekuwa mengi hapa Mzee Omari. Hebu tuelekeze. Sasa hivi wewe na mama Janeti mnaishi pamoja?
Hatuishi pamoja.
Na kwa nini hamwishi pamoja?
Ni ulitokea tu ugomvi hapa na pale, tukawa tumetengana kidogo.
Na Labda umesema kwamba kumetokea ugomvi mkatengana. Unaweza ukatuambia labda ugomvi wenyewe ni ugomvi gani?
Ni ugomvi wa familia tu. Si unajua ukiwa mmeoana lazima ugomvi yawepo, mkiamua kutengana mwenzako mnatengana tu. Kwa hiyo ni binafsi sisi wenyewe. Najua ni kitu gani kilitokea, siwezi kuzungumza, siwezi.
Na labda unaweza ukatuambia muda ambao wewe na Mama Janeti mmetengana ni kwa muda gani, labda mmetengana nyinyi wawili? Labda hapo pia tungepata majibu, maana tunaona kwamba wewe unazungumza vitu hivi na Mama Janeti pia anazungumza vitu tofauti. Sasa tunataka tujue exactly nini ambacho kimetokea, na ni kwa, umesema kwamba ni vitu ambavyo huwezi kusema. Je, ni kwa muda gani mmetengana? Yaani hebu tuambie hapo kwanza, mmetengana kwa muda gani? Hicho ndo kitu ambacho cha muhimu zaidi. Hebu Mzee Omari, hebu tuambie nini hapa kimetokea? Tuambie wewe umetengana naye kwa muda gani sasa hivi hamko pamoja?
Sio muda mrefu sana, ni Januari mpaka leo hii tulitengana na mke wangu.
Kwa hiyo ni mwaka huu huu yani ndio mmetengana.
Mwaka huu Januari.
Nice, eh? Kwa hiyo hapa alichokizungumza Mama Janeti ni uongo sasa.
Uongo, uongo, mtangazaji ni uongo. Uongo, wote ni uongo. Kwa sababu kama una binti labda ndo anapewa viela, ndo anaona yani azungumze vitu vya vieleweki.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa Mama Janeti hapa amejaribu kudanganya umma hapa kwamba yeye binti wewe umemtelekeza tokea binti amezaliwa.
Muongo sana, kadanganya hiyo, kadanganya. Kadanganya.
Hivi wewe mzee unajitambua wewe? Wewe mzee unajitambua? Na kuuliza?
Kwa nini unazungumza vitu vya uongo?
Na kuuliza unajitambua? Wewe una miaka mingapi hadi saizi?
Wewe mimi ni mwanangu, sawa?
Mwanangu toka alivyozaliwa hadi saizi ana miaka mingapi? Alafu unaniambia Januari, na maana wewe na mimi tumetengana mwezi wa kwanza. Wewe mzee jishikilie wewe.
Afu wewe
Taratibu Mama Janeti, Mama Janeti, Mama Janeti tulia.
Wewe mzee jishikilie wewe.
Ngoja ngoja Mama Janeti acha.
Kwani watangazaji mnaruhusu kuua?
Basi basi. Basi basi Mama
Afu
Mimi unaweza nikamuua huyo.
Janeti. Mama Janeti
wewe mama,
Wewe mzee
basi tosha Mama Janeti.
wewe mama, wewe mama,
jiangalie wewe.
Basi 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 cut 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 cut.
wewe.
Jiangalie wewe.
Basi Mama Janeti. Ugomvi tena.
Yaani wewe nakwambia wewe ni mwanangu, lazima kama unahusiana naye lazima nimtafute tukaonana naye.
Msishikane bwana, msishikane.
Wewe nikutamjanje?
Kwa unanitisha?
Sikutishi.
Haunitishi kwa lolote na sitaki hata kukuona, sitaki hata kukusikia, sio kukuona tu.
Basi basi Mama Janeti basi ameisha bwana.
Nisikilize. Wewe mama.
Basi basi.
Wewe mama wewe. Yule mimi ni mwanangu. Sawa? Hii ni damu yangu. Lazima mimi nimtafute.
Utajua wewe iwe damu yako yawe maji yako, ila nimekuambia hivi, mwanangu mimi sitaki umtafute
Afu
Mama Janeti taratibu bwana.
popote. Yaani unitishi.
Taratibu basi tulieni. Basi basi Mama Janeti bwana inatosha.
Nakwambia unitishi.
Inatosha Mama Janeti. Haya basi hii imeisha basi inatosha bwana.
mimi ni mume wako.
Hivi unajisikia unavyoongea? Unajisikia wewe?
Sasa subiri.
Tena ujishikilie, ujishikilie wewe baba.
Sasa subiri sasa.
Tena uambie wakutengeneze vizuri na hizo ndevu.
Nitakuonesha.
Naona akili ushaanza kurukwa wewe.
Nitakuonesha sasa ujue mimi ni nani. Sawa?
Unionyeshe nini? Kila kitu mimi nakijua na kila kitu nishaona, usinitishe wewe.
Mama Janeti naona amepaniki. Mama Janeti anaondoka bwana. Sasa Mama Janeti bwana, haya mambo bwana yameisha. Una kipi cha kuzungumza kwa kumalizia malizia?
Mimi nasema hivi. Mimi yule ni mwanangu. Kile kitovu kilichofukiwa mimi najua kilipofukiwa, najua. Sasa jifanya mjanja wa mama. Najua kitovu kilichofukiwa, najua kabisa kimefukiwa wapi. Sasa utaona, nenda kukifukua, unajua nitajua nini cha kufanya.